Oi, yes, hello, mambo vipi? Mimi ni yule yule bwana, utanijua soon. I know you miss me. Karem. Kipindi chako ni kile kile Infotainment Show, tumerudi tena, ingawa siku nyingi hatukuweza kuwasiliana au kusikilizana na kutizamana. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, mambo ni yale, mambo ni haya hapa kwenye moja mbili na tatu nne inakuwa kibosi. Tutakuja kuwatambulisha pia wadhamini wetu ambao watadhamini hichi kipindi. So far so good. Leo nitakuwa na Abdul Hamisi Mtambo, kitu kama hichi. Duli huyu bwana, huyu Duli, huyu somo yake Duli. Oyo, anaitwa dvoice kutoka Wasafi, ni msanii mpya bado, kwa sababu bado yupo katika Swahili Kid, yani hii albamu yake, na katika dokumentari yake ndo tumeangalia kule kila kitu, kwamba amekulia makuzi ya dini na vitu vingine. Mtoto wa 2004 huyu. E bwana, huyu dogo sio poa, anaandika ile kinoma. Yani Wasafi hawachukui mtu tu kwamba mtu, wanachukua mtu mwenye kitu, sio kitu unachokijua wewe, kile kitu ambacho alichosema Zuchu. Ngoma kibao tu ameshafanya ambazo ni kali, zilidondoka kwa pamoja na nyingine zinakuja extended. E bwana, hii EP yake sio poa yani. Sasa humu ndani ameeleza vitu vingi sana, yani kwamba yeye mtoto wa Uswazi, kwa sababu ametuonesha singeli za kiboko yao, yani zimepita, zimepenya, zimewaka. Sasa kuna ngoma hapa ya leo inaitwa, ndo nataka nichambue kidogo hapa. Ngoma inaitwa Umenifunza. Umenifunza bwana, umasikini mbaya. Yani yeye alikuwa anaamini na anajua, lakini umasikini mbaya amekuja kujua kupitia mapenzi. Unajua mapenzi sometimes yanauma kuliko msiba. Sasa yani bwana uliyempata huko anamwambia uliyempata usije ukamwacha, maana anakupa nsivyovipata, yani anakupa nsivyokupa mimi. Mungu abariki fungate, moyo wa halali mwache kuzini. Yani Mungu abariki ndoa bwana, moyo wa halali mwache kuzini. Kama anamuombea heri hivi mtoto, afu mbona kama haumii? Bwana, mapenzi hayo sio poa. Yani imeshafikia hatua namwambia mtu bwana, nenda salama nini, ukifika huko uolewe nini, utaishi, nitakuombea dua upate bwana mzuri mzungu, hata uolewe na Arnold nenda. Kumbe mimi bwana naumia, lakini ndo mapenzi yalivyo. Namwambia hata ukiolewa na Arnold fresh tu, kumbe unaumia. Love is love, love is love, love. Tuache huko. Ngoma hii inaitwa Umenifunza. dvoice umenifunza. dvoice umenifunza kweli. Ngoma hii imetikisa sana hichi kipindi cha kati hapa wakati inatoka. Mimi niliona challenge nyingi sana huko TikTok. Na nilikuwa, sisemi uongo, nilikuwa niko mbali sana. Yaani nilikuwa niko mbali sana na mji, sipataji wapi, lakini nilishindwa kusikia kama bwana kuna msanii hivi Wasafi, lakini nakuja kuingia online ndo nakutana na hii misala hii ya ngoma, manake hii kama misiba fulani hivi, ngoma kali hatari sana. Ngoma ina takriban kama wiki mbili kama sikosei, maana hata mwezi bado, nafikiri sijui ilikuwa mwezi wa 11 ndo ametambulishwa. Huyu jamaa role model wake ni Lavalava, na hata kwenye zile show za utambulisho wa hii Swahili Kid na utambulisho wake kabisa amesema yeye ni role model wake Lavalava, au sio bana? Lavalava ndo mtu ambaye amemuinspire mpaka amefika hapa. Jamaa huyu anatokea Rufiji, mkoa wa Pwani. Watu wa Pwani wanakuwa na ladha ladha fulani zile zile. Maana nimemisi kukuona kwa ya laiti. Yani anasema labda asingechiti huyu mtoto asingechiti kama muuna angekuwa na vyake, ila hali yake kipato chake ndondondo. Aisee bwana, mtoto ameondoka kwake kwa sababu jamaa hana vyake, na anasema asijitie ndondo, yani asijitie bato. Jamaa amemzidi vingi, mwenzake tajiri. Kwanza ngoma ikianza tu anamwambia rangi mashallah umenawiri. Huyu uliyempata huyu bwana, mkampe hongera zake. Maana yake umenawiri, alafu Sio poa yani, mimi mwenyewe nimeganda. Ni pengine kama mtoto alikuwa hajanenepa kanenepa, mtoto alikuwa pengine hana kala kale ya kung'aa, mtoto sasa kawa anang'aa, alafu we usiblow. Sema ndo hivyo, vijana wengi sana sasa hivi wamejiingiza katika huu msala wa mapenzi, sio poa sana yani. Imekuwa yani watu sasa hivi wanasahau mpaka familia zao, wapo na watoto wa kike wanakupiga zongo, watoto wa kike hawako wavivu sana kwenye haya masuala ya Kiswahili, mambo ya kitamaduni. Mimi mwenyewe leo nimeliota jitu, alafu nimeliota kama linanibinya mambavu ili upende kwa nguvu aisee. Okay, niwakumbushe kwamba kipindi chako ni Infotainment Show. Mimi ni yule yule Climax Karim, yani Karem, maana yake ni Karim. Hiyo ni herufi yangu, afu nimeikatakata hivi kama salad, nimeitubikiza katika sahani. Unaweza ukatoelea na chochote kile kilichomo ndani ya moyo wako, afu ukajiuliza huyu muni ni ukoje, au sio bwana? Mi ni actor, mimi ni drawing artist, painting, yani unaona nafanya sketching, drawing, painting, nafanya dancing na klasi yangu kabisa, nafanya actor, nafanya movie kabisa na act bwana, ndo kama hivi tunafanya huu utangazaji na vitu vingine. Inakuwa mtu unajitafutia tu popote unapohisi unapaweza, au sio bana? Unanyanyua mguu ambapo unahisi unaweza, sio mbaya. Sasa na wewe nakushauri kama una talanta basi wewe zionyeshe kwa watu, tafuta venye husda usijifiche, usijishoshoo, tafuta venye husda usijifiche, kiasi kwamba mimi mwenyewe wanasema huko, yani wana rosto hao, sipiti chocho zao, wana vinyongo, kwa nini mimi ndo moto wao, nikiwapa mchongo wanaonekana shobo, na nkitema nondo nasema na usongo mwanao. Wabongo na wako na shombo zao na mauongo longo kacha mkongo na bao. Yani tukisema wabongo sio wabongo tu, no, mimi mwenyewe mbongo. Tukisema wabongo ni wale watu wa uswazi, kwa sababu bongo, yani bongo ni sehemu kubwa na kuna uswazi mapana marefu, umeona? Tofauti na ukiingia Zenji, uswazi sio kubwa sana kama shamba. Ukisema bana mimi naenda zangu Zanzibar, basi unakuja shamba, lakini watu wanajua Zanzibar ni Stone Town tu, lakini Zanzibar bana kuna vipengele huko unapotea na unaranda siku mbili hujafika wapi huko. E bwana, tulikuwa naye huyo hapa, somo yake huyu Dully, yani dvoice kutoka Wasafi, Wasafi Classic baby. Huyu ni msanii wao, ni msanii ambaye amekuja kwa kishindo kama tunavyoona na vitu vyake vikali. Nitakuja kukuletea na ngoma zake nyingine. So far so good, tuko pamoja. E bwana, tujitahidi sana kusubscribe, usisahau like, comment and share kwa wana, alafu waambie soon tunakuja na vitu vingine. Mimi leo hali yangu sio nzuri, kama umenisoma vizuri basi naumwa tu, lakini nikasema wacha tu back, turudi, kwa sababu najua kuna watu wamemisi baadhi ya vitu, wamemisi pia kunisikiliza vile vile. Hichi kinakuja kutokana na urahisi, tunawarahisishia sababu unaweza kusikia kila kitu sehemu nyingine, lakini hapa Kuchie Burudani channel yako hii, unaweza kusikia kwa ladha, kwa kunisikiliza vile vile, na unaweza kusikia ni just kusapoti, lakini ni kwa faida yako pia na faida yetu, kwa sababu wewe tunakupa usikilizaji ambao unaweza kukuweka wazi zaidi, na hapo nitakapokuja tena ndo kuna vitu vitakuja wazi zaidi. Kwa mfano kama dvoice alivyoanza kutambulishwa Wasafi, kabla siku moja kabla ya kutambulishwa, niliona video short clip ya Mama Dangote, mama yetu, amekaa pale anamtangaza, yani kama amevaa kanga hivi kitenge, alafu kama yupo analishalisha kuku mtama, yupo mara analima, yani ni Uswazi, ni Swahili kid, maana yake ilikuwa ni hivyo. Yani kwa hiyo intelligence ya kule walitutambulisha kwa advertise hiyo. Kwa hiyo mimi nikija nikitambulishwa, itabidi tutambulishwe bahari ya, kwa sababu mimi kwetu ni mtu wa pwani, mimi sio Zanzibar. Kwa hiyo huku nitambulishwe kuna bahari, mara kiboti, mtu kashusha nanga tuwi, halo, ingia kwenye mtumbwi, salamu aleikum, halo. Yani hivyo vitu lazima vitakuwepo. E bwana, mimi ni yule yule mwanzo wako kama nilivyokuambia Karim. Hapa sasa hivi tunaelekea kukuaga. Kuchie Burudani ndo channel yako pendwa, alafu kipindi ni Infotainment Show. Burudani nimerejea, burudani imerejea. Burudani ni ile ile, mambo yako kule, mambo yako hapa, mambo ni yale, mambo ni haya hapa, achana nayo, njoo kwa hapa, alafu subscribe, comment and share kwa wana, waambie sisi tuko live, tuko na wewe, tuko macho, tuko biehe.
Au sio bwana? I See My Dad on Me.